Maisha yako. Wewe mwenyewe hauna uhusiano na huyo Mungu, alafu nataka kuelekeza mtu kwa huyo Mungu, ni hatari, utakuwa unadanganya huyo mtu. Huwezi peana direction ya kwenda mahali wewe mwenyewe hujawahi fika. Wewe mwenyewe unasikianga tu ya kwamba iko mahali fulani, nasikianga Utawala iko ng'ambo ile ingine. Sasa mtu anakuambia, "Tafadhali nipatie direction ya kwenda Utawala." Unaanza, unaenda hivi, kwanza njia ni mzuri sana saa hizi, vuka tu hapo kwa daraja, panda hiyo mlima, utapata kuna barabara ingine hapo iko sawa, turn left, turn right. Mnapotea nyinyi watu wawili. Kwa hivyo tuwe watu ambao wanamjua Mungu, wanaomtumikia, ili ukaweze kuwa na ujasiri. Let me tell you, huwezi nirefer kwa mtu ambaye mwenyewe huna confidence na yeye. Aje sasa? Lazima kuwa na ujasiri kwa yule mtu ambaye unanielekeza kwake. Huyu ndugu yetu ametuambia kwamba ako na experience, na tena kuna experience ambayo amechukua kwa mtu. Anapokaa na mtu, akiongea na mtu, anamwambia kwamba kweli Mungu anaweza okoa mtu. Bwana asifiwe sana. Sasa wewe, Mungu ametenda nini katika maisha yako? Na basi ikiwa ametenda, mbona umekataa kufanya kazi ya kuvuna mioyo? Bwana asifiwe sana. Imekuwa ni mafundisho mazuri sana. Mungu akubariki sana ndugu yetu. Najua kwamba tumepokea ujumbe ama tumelala? Naona tuko na ibada mbili hapa ndani, ama kila mmoja amejifungulia ibada yake. Bwana Yesu asifiwe sana. Naamini kwamba kila mmoja amepokea ujumbe. Imekuwa ya kutujenga, hasa akatuambia kwamba katika hii stage yetu, nikifikiria ni kama sisi ndio tuko, ulituambia tuko wapi? Afternoon. I think every one of us tuko afternoon, ama kuna yule ambaye ameshagonga pale chwani, amefika 50 and above, hayuko hapa. Yule ambaye anachezea 22 ako wapi? Wanaweza kuwa wawili, 22. Bwana Yesu asifiwe sana. Yeah, so ametuambia kwamba huu ni wakati wa kufanya kazi ya Mungu kwa njia ingine, hakuna wakati mwingine. Kwa hivyo tusipoteze muda, tumtumikie Mungu katika ujana wetu, wakati bado tuko na nguvu, wakati bado ukichukua kipaza sauti, ungependa tu uongeze tena another 1 hour, lakini usingoje ushikwe mabega unahubiri, lakini amekushika hivi mkono ya kwamba mzee asianguke, kuna ujumbe mzuri, lakini awacha tu amalize. Hapana, huu ni wakati bana ufanye hiyo kazi. Kwa hivyo jielewe, ujue ni nini iko ndani mwako, ukaweza kumtumikia Mungu. Bwana sana. Yes, nataka nikaribishe waimbaji waimbe katika ujana wao, nione.